Yes, moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Biteko hapa Ushirombo, wao wanaita ni Bukombe mkoani Geita. Sisi Jembefmtz tumefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa hakuna kile ambacho tunakwenda kukikosa kwenye uzinduzi wa wiki ya Mwananchi Day. Yes, Young Africans wamefanikiwa kuzindua siku yao na wiki yao, lakini pia wachezaji wameweza kufika katika uwanja huu na kufanya mazoezi uwanja wa Biteko Stadium. Yapo mambo mengi ambayo yameweza kufanyika, lakini kwa uchache tunao mashabiki wao. Kama mashabiki, nini ambacho wameweza kukipokea baada ya kuiona timu yao? Eh bana, Justin, kwanza mambo vipi kaka?
Mimi namshukuru Mungu, mambo poa kabisa, kila kitu kiko vizuri, tuna uzima wa afya na tunasherehekea, naweza kusema ni sherehe hii ya ufunguzi wa wiki ya mwananchi.
Safari ya kutoka Mwanza mpaka kuja hapa Geita ni kilomita kadhaa nyingi zaidi ambazo umezipiga. Nini hasa kilichowasukuma ninyi kama watu wa Mwanza mpaka kuja kufika hapa Bukombe?
Unapozungumzia Mwanza unazungumzia Yanga. Mtu yeyote anayefahamu Mwanza anafahamu kabisa kwamba ni Yanga. Kwa hiyo binafsi mimi ni mtu wa Yanga na ambao nimekuja nao pia ni watu wa Yanga. Kwa hiyo unapojiita mwana Yanga, popote pale Yanga ilipo lazima uweze kuisupport, lazima uweze kuifuata. Kwa hiyo kilichotusukuma ni mapenzi yetu ya dhati tulionayo katika klabu yetu, lakini pia kuja kuhakikisha kwamba tunazindua kwa pamoja ufunguzi wa wiki ya mwananchi.
Tazama utambulisho huu kwako wewe kwa msimu ujao unauonaje na unauchukuliaje mpaka sasa hivi? Ukitazama tu utambulisho wa wachezaji waliokuwepo, unakupa matumaini gani kuelekea kwenye msimu ujao wa mashindano?
Kwanza niweke sawa, ni klabu yetu ilikuwa na kikosi tayari. Kilichokuwa kinatakiwa ni kuongezea wachezaji, ni kuongezea kujazajaza nyama nyama. Kwa hiyo nakuhakikishia tu ukweli kwamba wachezaji walioletwa naamini kabisa kulingana na CV zao, uwezo wao, lakini pia baadhi ya wengine tumewashuhudia jana. Wewe ni shahidi, ametambulishwa striker namba 1 naweza kusema kwa Afrika ni moja ya mastriker ambao wameweza kufanya kitu kikubwa kweli kweli, wameweza kufanya vitu ambavyo ni vikubwa kweli kweli kwa bara la Afrika akiwa Mamelodi na timu yake ya taifa Namibia. Kwa hiyo mimi niseme tu kiukweli kwamba tutafanya vizuri, wachezaji ni wazuri, ni wazoefu na tunaenda kutetea makombe yetu, tunaenda kutetea na tunaenda kuchukua klabu bingwa kwa msimu huu.
Eh bana, idadi kubwa ya watu wamejitokeza sana. Eneo la uwanja inaonekana kama kuwa changamoto kidogo hivi. Ni kwa nini watu wamevutika sana?
Watu wanaipenda Yanga. Unapozungumzia Tanzania unazungumzia Yanga. Narudia, unapozungumzia Tanzania unaizungumzia Yanga. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vimesababisha watu kufurika kiasi hiki ni mapenzi ya dhati. Wananchi, unaposikia wananchi, unaizungumzia Tanzania, unaizungumzia Yanga. Kwa hiyo huwezi kuzuia Tanzania kuja kuitazama timu yao pendwa, klabu yao pendwa, huwezi kuwazuia. Kwa hiyo ni mapenzi ya dhati walionayo kwa timu yao, lakini pia kingine kilichovutia ni aina ya usajili ambao umeweza kufanyika, viongozi wetu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba klabu iko vizuri kila idara kwa sasa hivi, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunaenda kufanya vitu vikubwa kwa mwaka huu.
Kitu gani ambacho pengine kimekufurahisha? Umetuambia vilivyokufurahisha, pengine labda kuna kitu ambacho haujakifurahia kwenye usajili wenu wa timu wenu, lakini pia kwa ninyi kuwepo hapa Bukombe.
Kwenye usajili kwa kweli mimi sina kitu cha kukosoa kwa sasa hivi, lakini tu nataka nipongeze viongozi na wameweza kutuletea wachezaji wazuri na imani hiyo kulingana na kitu ambacho nimekizungumza kwamba uwezo wao, wengine tumewatazama CV zao zinaridhisha kiukweli, lakini kuna vitu ambavyo kidogo wanasema kwamba kwenye faida huwa pia kuna hasara. Kuna baadhi ya watu wametoka mikoani, nadhani pia hii kwa viongozi, wakati mwingine viongozi ambao wanahusika labda na upande wa uwanja walifanyie kazi, kwa sababu mechi zipo nyingi, uwanja ni mzuri, lakini kuna utaratibu ambao haukwenda sawa, hasa upande wa tiketi. Kuna tiketi ambazo watu tumefika hapa, mimi nimetoka na watu Mwanza, tunafika hapa tiketi, mtu ana tiketi hakuna tiketi. Muda mwingine unakuta tu mtu ana tiketi, ameshika tiketi na anauza anavyojisikia tu. Mtu anaweza kuuza tiketi 30,000, 40,000. Kuna watu wameuza hapa tiketi hivyo. Kwa hiyo kulingana na hali ya kimaisha baadhi ya watu wengine wameshindwa kuingia uwanjani kutokana na vile kwamba watu walikuwa wanauza tiketi kiholela holela tu pasipo utaratibu maalum. Kwa hiyo mimi pia nishauri inapotokea matukio kama haya utaratibu uwepo mzuri kwa sisi wapenda soka, utaratibu uwepo mzuri ili kuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ya kuweza kushuhudia Ama kuweza kutazama timu ya Yanga ama timu nyingine kama Geita pamoja na Pamba Jiji ambao pia wana mchezo baadaye.
Bwana, tukushukuru sana.
Asante sana. Sisi sasa hivi bwana tunajiandaa baada ya kushuhudia uwanja mzuri kabisa. Tunawapongeza pia viongozi wa ni wilaya ya Bukombe, Halmashauri ya wilaya ya Bukombe tunawapongeza kwa hiki ambacho wameweza kukifanya, wamesubutu, ni uwanja mzuri, lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Doto Biteko kwa hiki ambacho pia ameweza kukifanya kwa wakazi wa hapa.
Halmashauri ya Bukombe.
Sio wapenda burudani, nadhani unifahamu, wapenda soka. Hata siku zote watu tumekuwa tukililia sana uwanja, hata Mwanza angetuletea kama huu tungefurahi pia. Kwa hiyo ni hatua moja kubwa sana kwa maeneo haya hapa, wakazi wa maeneo haya hapa.
Sawa. Kitu gani hasa ambacho kimekuvutia kwenye usajili wa upande wa wachezaji wa timu yenu kwa msimu huu?
Vipo vingi, lakini moja ya vitu ambavyo vimenivutia zaidi ni ubunifu wa idara yetu ya habari ambayo inaongozwa na ndugu yangu Ali Kamwe. Ni moja ya idara ambazo kwa vilabu hapa Tanzania, ni moja ya idara ambayo imejitenganisha, imeweka gap ya kuonekana kwamba ni idara ambayo wana maarifa, ni idara ambayo wanaelewa kile wanachokifanya, lakini pia wahakikishe kwamba kupitia idara yao klabu inafaidika na kile ambacho wanakifanya. Ubunifu umekuwa ni mwingi, hasa zaidi kwenye utambulisho. Wewe ni shahidi, umeshuhudia hapo, watu tumekuwa tukiingia tukistream, tukifanyaje, tukiingia live tunatazama matukio hapo, pesa tayari inaingia kwa club, lakini pia inaongeza ile thamani ya club, utambulisho wa wachezaji na mambo mengine mengi ambayo yameweza kunivutia. Lakini jambo kubwa zaidi ni aina ya utambulisho ambao umefanyika kwa kipindi hiki. Hata leo ametambulishwa mchezaji mpya Yes, ametambulishwa.
Faruku Komara.
Ni aina ya utambulisho pia mpya huu. Kwa hiyo vitu vingi vimenifurahisha, lakini hicho zaidi ndio kilichonivutia na kunifurahisha kwa ubunifu wa idara kutoka idara habari ya klabu ya Yanga.
Huyo ni Justin Kiseke, msemaji wa mashabiki kutoka katika mkoa wa Mwanza ambao wamesafiri kutoka Mwanza mpaka kuja hapa mkoani Geita. Kilichowavutia zaidi wao ni kuja kuitazama timu yao Young Africans wanaelekea kwenye msimu mwingine wa mashindano, lakini pia leo wamezindua wiki ya mwananchi na kilele cha Yanga Day kinatarajiwa kufanyika ni Agosti 9 ya mwaka 2026 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kutoka hapa mimi naitwa Philemon Mawazo na hii ni Jembe FM TZ. Endelea kusalia nasi.